Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala fi qawlihi wa huwa asdaqul qailin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Ila akhir aya. Sadaqa Allahul azim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una. Amma ba'di, ayyuha al-ikhwa, ndugu Waislam wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim katika sura ya 3 Al-Imrani aya ya 96 mpaka aya ya 97, anasema inna awwala baitin wudhi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil'alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahima wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Sadaqa Allahul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika nyumba iliyokuwa ya kwanza kabisa iliyowekwa katika mgongo wa ardhi ili watu ndani ya nyumba hiyo wapate kumuabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba hiyo ni Al-Masjidul Haram, Al-Kaaba, iliyopo katika mji mtakatifu wa Makka, yenye baraka ndani yake na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote. Mwenye kuingia ndani ya nyumba hiyo anakuwa yeye yupo katika amani. Ndani yake pia kuna alama za kuonyesha ukongwe wa nyumba hiyo na utukufu wa nyumba hiyo. Miongoni mwa alama hizo ni pale mahali alipokuwa anasimama Nabii Ibrahima alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha kwenu ibada ya hija kwa mwenye uwezo wa kwenda kuiendea nyumba hiyo. Yule mwenye kuwa na uwezo wa kwenda katika nyumba hiyo na asiende, hakika mtu huyo atakuwa amekufuru. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni tajir, si mwenye kuwahitajia walimwengu. Watukufu wa Islam, aya hii ilimshukia Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati wanawazuoni wa Kibani Israila walipowaambia Makureish na Waarabu wote kwa ujumla ya kwamba nyumba iliyokuwa ya kwanza kabisa aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mgongo wa ardhi Na iliyokuwa tukufu kabisa, ili watu wapate kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nyumba hiyo. Wanawazuoni wa Kibani Israel waliwaambia Makuraish na Waarabu wote kwa ujumla kwamba nyumba iliyokuwa ya kwanza na iliyokuwa tukufu ni Baitul Maqdis iliyopo huko Palestine. Wakawaambia hii ndiyo nyumba iliyokuwa ya kwanza na ndiyo iliyokuwa tukufu. Waarabu wote wakanyamaza kimya, hawakuwa na la kusema, kwa sababu wao walikuwa wanaitakidia kwamba lolote linalosemwa na hawa Bani Israel jambo hilo ni sahihi, kwa sababu hawa ni watu waliokuwa na uzoefu wa unabii na utume na wahai. Vitabu vingi vilikuwa hawa tayari vimekwisha wateremkia, Taurati, Zaburi na Injili zilikuwa kwao zimekwisha vimeshateremshwa vitabu hivyo, na manabii wengi na mitume wengi walikuwa tayari wamekwisha fika kwao, mpaka yule mtume wa mwisho aliyekuja kuufunga mlango wa unabii katika tumbo la Nabii Yaqub alayhi salatu wasalam, Nabii Isa alayhi salatu wasalam alikuwa tayari amekwisha fika katika ulimwengu. Na hawa Waarabu hawa ilikuwa bado hawajafikiwa na mtume, ndiyo kwanza wamejiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa bado hawajafikiwa na kitabu, ndiyo kwanza Qur'ani inaendelea kuteremka kwao. Na walipokuwa wao hawa Makureishi wanataka kujua juu ya jambo lolote lile linalohusiana na unabii na utume na wahai, walikuwa wanafunga safari kuwaendea wanawazuoni wa Kibani Israel kwenda kuwauliza. Kwa sababu gani wanakwenda kuwauliza wao hawa wanawazuoni wa Kibani Israeli? Ni kwa sababu wao ni watu waliokuwa na uzoefu wa unabii na utume na wahai. Walikuwa wanafunga safari wanakwenda kuwauliza wale wanawazuoni wa Kibani Israeli. Walipotaka kujua kwamba kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, Makuraish na Waarabu wote kwa ujumla, baada ya kufanya juhudi zote za kumzuilia Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi yake ya unabii na utume isiendelee, wakakuta ya kwamba kila siku anazidi kunawiri, Uislamu unapata nguvu, makundi kwa makundi watu wanaingia. Hila zote wameshafanya, mikakati yote waliomwekea, wanamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazidi kunawiri, Uislamu unaendelea, watu wanaingia katika Uislamu makundi kwa makundi. Ikabidi Makuraishi wakae chini sasa, waende wakatake msaada kwa wanawazuoni wa Kibani Israeli. Likatumwa kundi liende kule Madina, kule ndiko walikokuwa wanakaa wale wanawazuoni wa Kibani Israeli, waende wakawaulize wanasemaje juu ya huyu mtu anayeitwa Muhammad. Huyu kweli huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na kweli Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Walipofika kule kwa wanawazuoni wa Kibani Israila, wakawaambia ya kwamba mwasemaje nyinyi kuhusu huyu mtu anaitwa Muhammad anayesema yeye kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na anateremshiwa kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nyinyi mwasemaje? Kwa nini wanawauliza hawa wanawazuoni wa Kibani Israeli? Ni watu waliokuwa na uzoefu wa unabii na utume na wahai. Wanawazuoni wa Kibani Israeli Wakawaambia Makuraishi, nendeni mukamuulize maswali matatu tu huyo Muhammad. Akiyajibu maswali hayo kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na akishindwa kuyajibu maswali hayo matatu atakuwa yeye ni mrongo na ni mzandiki. Lolote mtakalotaka nyinyi kumtenda, nyinyi mtendeni tu. Walikuwa wanaelewa wale wanawazuoni wa Kibani Israeli ya kwamba yale maswali matatu hakuna anayeweza kuyajibu, lazima huyo atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anapokea wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maswali hayo matatu hakuna anayeweza kuyajibu, ni lazima mtu huyo atakuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anapokea wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wakawaambia kwamba swali la kwanza, nendeni mukamuulize akuambieni juu ya habari ya vijana wa pangoni, habari yao ilikuwaje? Qur'ani imewataja kwa jina la Ashabul Kahfi. Nendeni mukamuulize akuambieni habari yao ilikuwaje. Habari yao ni habari ambayo inahusiana na wao Bani Israil katika historia ya vitabu vyao, manabii wao na mitume wao. Habari hii ni ngeni kwao Waarabu, hawaijui. Nendeni mkamuulize aeleze, aseme. Swali la pili, nendeni mkamuulize akuambieni juu ya habari ya yule msafiri mwenye nguvu aliyesafiri kutoka mashariki ya ardhi mpaka magharibi yake. Qur'ani imemtaja msafiri huyu kwa jina la Dhulkarnain. Nendeni mkamuulize. Wazungu wanamuita huyu Pasha, huyu Dhulkarnain wazungu wanamuita Pasha. Sasa wanawaambia ya kwamba nendeni mkamuulize aseme habari ya mtu huyu. Huyu ni mmoja katika watu waliokuja katika dunia, katika zile falme kubwa nne zilizokuja katika dunia zikatawala dunia. Huyu ni mmoja katika wafalme wa hao. Huyu ni Muislamu na ni mcha Mungu. Ufalme wa kwanza ni ufalme wa Babeli, wazungu wanauita Babylon. Qur'ani imeutaja kwa jina la Babila. Kiswahili tunasema Babeli. Katika ufalme huu walitokea wafalme wakubwa wanne. Wa kwanza ndiye Namrod bin Kanaani, wa pili Nebukadreza, wa tatu Evel Mordaki, wa nne Belshaza. Wafalme hawa wote wanne waliotokea katika ule ufalme wa Babeli ndio ufalme wa kwanza uliokuwa mkubwa katika dunia uliokuja kusimama. Wote hawa walidai uungu, kwamba wao ni miungu waabudiwe. Alafu ukaja ukasimama ufalme wa Waajemi na Waamedi. Katika ufalme huu nako pia walitokea wafalme wanne. Wa kwanza ndiye huyu Dhulkarnain, na ufalme huu wazungu wanauita Mindo Pasha. Mfalme wa kwanza ndiye huyu Dhulkarnain, wazungu wanamuita Pasha.
Huyu ndiye aliyeujenga ule ukuta uliokatisha katika maeneo ya China mpaka katika maeneo ya Kisovieti ya Urusi ya zamani. Ule ukuta umekatisha kule. Aliujenga huyu Dhulqarnaini alipotembelea maeneo yale ya mashariki ya mbali. Alipofika kule, wenyeji wa maeneo yale wakamwambia Dhulqarnaini, kutokana na ilmu yako tusaidie kuwazuia hawa Yajuju wa Majuja. Qur'ani inaeleza ya kwamba Dhulqarnaini aliwaambia, atuni zubra alhadidi, nileteeni basi vipande vya chuma. Hatta idha sawa baina sadafaini, akawaambia wavichukue vile vipande vya chuma wavipange baina ya milima miwili. Baina ya mlima na mlima kuna kuwa na bonde. Wavipange vile vipande mpaka vifikie usawa wa milima viwili. Qala thumma nfukhu, Qur'ani inasema. Akawaambia baada ya kuvipanga vile vipande vya chuma, akawaambia viwasheni moto. Wakaviwasha moto. Hatta idha ja'alahu nara, mpaka vile vipande vya chuma vikawa uji uji wa moto. Qala atuni ufrigh alayhi qitra, Qur'ani inasema. Dhulkarnaini akawaambia sasa nileteni shaba iliyoyeyuka. Walipomletea ile shaba iliyoyeyuka, akawaambia waichukue ile shaba waimwage juu ya kile chuma kilichoyeyuka. Wakamwaga ile shaba iliyoyeyuka juu ya kile chuma kilichoyeyuka. Walipomwaga juu yake vikakamatana. Form 5 na form 6 katika somo la chemistry kuna kitu wanasoma kinaitwa rusting, jinsi kutu inavyojitengeneza katika chuma, kwamba ni kupatikana kwa hewa ya oxygen na maji ya mvua. Hapo sasa ndipo kinapojitengeneza kitu kinachoitwa kutu. Chuma kinaliwa. Kutu haingii kwenye shaba. Shaba hailiwi na kutu. Kwa nini alipokimimina kile chuma, kile vyuma vilivyopangwa, alafu baadaye akawaambia wavipige moto vile vyuma, wakavipiga moto vile vyuma, vikawa uji uji wa moto. Alafu wanakuja kuiyeyusha shaba, wanamwaga juu yake. Alikuwa anazuia kwamba kile chuma kisiliwe na kutu. Kama kile ule ukuta angaliumimina ukawa ni wa chuma kitupu tu, leo usingekuwepo. Ule ukuta upo mpaka leo, una zaidi ya miaka 4500. Wazungu wanauita the Great Wall of China. China unawaingizia mapesa mengi kweli huo ukuta. Watalii wanakwenda huko Watu wenye mapesa yao wanakwenda. Kuna mtu mmoja alikwenda kule, ananihadithia, ananambia ule ukuta ukiuangalia unasema kama ulimiminwa leo vile. Pale ametumia nini? Ametumia physics, ametumia chemics, ametumia na hesabati. Alikuwa msomi, ni mwanasayansi. Physics katika kutafuta uimara wa kitu, chemics ni katika uchanganyaji wa vitu maabara, na huwezi ukachanganya vitu huko maabara mpaka ujue hesabati. Alikuwa mwanasayansi, alikuwa msomi. Formula hii ilifanywa na Muislamu. Formula hii imeelezwa katika Qur'ani. Katika viwanda vyote wanavyotengeneza vyuma duniani, kile chuma ambacho hawataki kiingie kutu, wakisha kimimina kile chuma, wanayeyusha shaba, wanamwaga juu yake. Propeller shaft ya meli haitakiwi iliwe na kutu. Ikiliwa na kutu haitozungusha injini, meli haitokwenda. Wakishaimimina ile propeller shaft ya meli, wanakuja kuyeyusha shaba, wanamwaga juu yake. Formula hii ilifanywa na Muislamu na imetajwa katika Qur'ani na inatumika dunia mzima. Hili lilifanywa na Dhulqarnaini. Sasa wanawazuoni wa Kibani Israil wanawaambia Makureshi, nendeni mukamuulize Muhammadi aseme habari ya mtu huyu, aeleze habari yake ilikuwaje. Swali la tatu, nendeni mukamuulize roho ni nini? Haya ni maswali matatu, nendeni mukamuulize. Akiyajibu maswali haya, kweli huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akiyajibu ni kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mukitaka mumfuate, hamtaki basi. Na akishindwa kuyajibu maswali haya matatu, atakuwa ni mrongo huyo, ni mzandiki huyo. Lolote mtakalotaka nyinyi kumtenda, nyinyi mtendeni tu. Likatoka kundi lililokuwa kubwa kabisa kule Madina, likaungana na lile kundi lililotoka Maka. Wanakwenda Maka, wanakwenda kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoulizwa yale maswali matatu ambayo Makuraishi wamepewa yale maswali matatu kwa msaada wa wale wanawazuoni wa Kibani Israeli. Wanakwenda kumsikiliza anavyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na anavyoyajibu yale majibu. Kundi likafika Maka. Walipofika moja kwa moja wakaenda kwa wakubwa wa makabila ya Kiarabu, wakawaambia ya kwamba tumeambiwa tukamuulize maswali matatu, akiyajibu maswali hayo matatu kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu huyo, tukitaka tumfuate, hatutaki basi. Na akishindwa kuyajibu maswali hayo matatu atakuwa ni mrongo huyo, ni mzandiki. Likaongezeka kundi pale lingine kubwa kabisa, likaungana na lile kundi lililotoka kule Madina. Moja kwa moja wakaenda mpaka nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza yale maswali matatu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa yale maswali matatu, akawajibu akawaambia, njoni kesho mchukue majibu ya maswali yenu, kwa kutarajia itakuwa tayari Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam amekwisha kuja na kumpa yale majibu ya maswali matatu. Na ile siku ya ahadi sana, wakati utakapofika, watakapokuja wale watapewa majibu yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsahaulisha pale Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hikma yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema insha Allah. Kundi likatawanyika, wanasubiria siku ya ahadi, saa na wakati, wakapewe majibu ya maswali yao. Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam hakuteremka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumpa yale majibu ya maswali matatu, na wala hakupewa idhini ya kuteremka kuja ardhini. Siku ya ahadi ikafika sana wakati, kundi likafika nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na majibu ya kuwapa. Pale walimzonga kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia tena, njoni kesho mchukue majibu ya maswali yenu. Akamsahaulisha tena pale kusema insha Allah. Mtume hakusema insha Allah. Kundi likatawanyika. Sayyidina Jibrilu hakuteremka. Siku ya ahadi ilipofika sana wakati, kundi likaongezeka likawa kubwa kabisa, likafika nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hana majibu ya kuwajibu. Wakapata nguvu, wakaingia mtaani Makuraishi, wakamzonga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiasi kikubwa kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahuzunika. Wahai ulikatika kwa muda wa siku 15. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo akamtuma Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam, akampa majibu ya yale maswali matatu. Maswali mawili yamejibiwa katika Suratul Kahfi, lile la vijana wa pangoni na lile la yule Dhulkarnain. Swali la tatu, roho ni nini, likajibiwa katika sura ya 17 Bani Israila aya 85. Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam, wahyi umekatika siku 15, ndio akatumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpelekee majibu ya yale maswali matatu. Wanaeleza mashekhe wa sira na tarehe ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alipomuona Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam anamteremkia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alijionyesha wazi wazi ile hali ya kusononeka kwake yeye Mtume kwa yeye Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam kutokumteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam akamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Qur'ani sura ya 19 suratul Maryam aya 64, akamwambia wama natanazzalu illa biamri rabbika lahu ma baina aidina wama khalfana wama baina dhalika wama kana rabbuka nasiya. Sadaqallahu alazim. Wala sisi wewe Mtume hatuteremki sisi kuja huku chini ardhini kwa kutaka kwetu, isipokuwa kwa amri ya Mola wako. Mpaka tuambiwe teremkeni ndio tunateremka.
Yeye anayajua yaliyo mbele yetu na yaliyo nyuma yetu na yaliyo baina ya mbele yetu na nyuma yetu. Angalia Qurani, ufasaha wa kusema. Wama kana rabbuka nasiya, na hakuwa Mola wako kuwa ni mwenye kukusahau wewe mtume. Wacha kuteremka kuja huku ardhini, kule mbinguni nako pia hawatoki eneo moja kwenda eneo jingine wale malaika, isipokuwa kwa amri ya Mola. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika sura ya 37 surati Safati aya 164, wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu ananukuu maneno yao malaika, na hakuna yeyote katika sisi malaika isipokuwa kila mmoja anapo mahali pake kutokana na majukumu yake na jimbile lake. Kuna malaika toka walipoumbwa hapo walipowekwa wako hapo hapo, hawaendi mbele wala hawarudi nyuma. Kuna wengine wamesimama wako i'tidali toka walipoumbwa wako hivyo hivyo. Wengine wamerukui wako hivyo hivyo. Wengine wamesujude wako hivyo hivyo. Wengine wamekaa mkao wa tashahudi wako hivyo hivyo. Hata yule Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wassalam katika usiku wa Isra wal Mi'raji alipofika pale katika Sidratil Muntaha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, hapa mimi ndio mwisho wangu. Mtume akaanza kulalama, ya akhi Jibrilu, e ndugu yangu Jibrilu, tumetoka mwanzo wa safari hii wote twafika hapa waniacha. Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia hapa mimi ndio mwisho wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alipomwangalia Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam pamoja na ukubwa wa jimbile lake na maguvu yake mahali pale katika Sidratul Muntaha, alimuona kama vile kama pamba vile, kutokana na nguvu za kiungu zilizopo mahali pale. Kilikuja kitu kama kiwingu kikamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo akaendelea na safari yake. Pale hapajawahi kupitwa na kiumbe mwenye ubawa akaruka, hapajawahi. Wala kiumbe mwenye unyayo mguu akapita mguu wake, unyayo wake ukapita pale, hapajawahi, isipokuwa unyayo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alikuwa anawaonyesha malaika utukufu wa mwanadamu, utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasonga mbele akaenda huko alikokutaka Mola. Anaambiwa Mtume, attahiyatu lillahi at-tayyibatu almubarakatu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akaitikia assalamu alaina, alafu hakutusahau sisi, akasema wa ala ibadillahi salihina. Akapewa aliyopewa na Mola wake. Sasa Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hatuteremki huku isipokuwa kwa amri ya Mola wako, mpaka tuambiwe teremkeni ndio tunateremka. Akampa majibu ya yale maswali matatu. Maswali mawili yakajibiwa katika Suratul Kahfi, lile la Ashabul Kahfi likajibiwa katika Suratul Kahfi. Angalia Qur'ani ilivyokuja kuyajibu yale maswali matatu.
Iliyajibu kwa ufundi uliokuwa mkubwa sana. Kuna baadhi ya mambo yalielezwa katika yale majibu, hata wale wenyewe wanawazuoni wa Kibani Israeli walikuwa hawajui. Katika yale maswali matatu aliyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, swali la kwanza la Ashabul Kahfi, lile wale vijana wa pangoni, lilijibiwa katika Suratul Kahfi. Qur'ani ilivyojibu, ilijibu kwa ufundi uliokuwa mkubwa sana. Mambo yaliyoelezwa hata wale wenye kuuliza yale maswali, wale wanawazuoni wa Kibani Israeli walikuwa hawayajui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza alimpa mwongozo mtume wake, akamwambia wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Wala usiseme wewe kusema kulisemea jambo lolote lile kwamba mimi kesho itakuwa kadha, kesho nitakwenda mahali kadha, kesho nitapata kitu kadha, isipokuwa useme insha Allah. Na utakapokuwa wewe umesahau kusema hivyo, useme huenda Mola wangu akaniongoza mimi katika njia iliyokuwa bora kuliko hii. Hapa anapewa mwongozo, na anapopewa mwongozo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tunapewa mwongozo sisi sote. Sisi Waislamu ndio tunapewa mwongozo, tunatakiwa tuwe hivyo. Qur'ani ilikuja kueleza mpaka muda wa wale ashabul kahfi waliokaa ndani ya lile pango, jambo ambalo wale wanawazuoni wa Kibani Israeli walikuwa hawajui kwamba walikaa miaka mingapi mule ndani ya lile pango, walikuwa hawajui. Qur'ani ikasema walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tisa, na walikaa katika pango lao kwa muda wa miaka 300, wazdadu tisa, na wakazidisha tisa au wakaongeza tisa. Hakuna hesabu ya namna hii katika utaratibu wa kusoma tarakimu za nambari za kihesabati. Hakuna hesabu ya namna hii, hakuna. Hapa unaweza ukasema kwamba Qur'ani imekosea au Qur'ani haijui hesabu. Hakuna hesabu ya namna hii. Ilitakiwa Qur'ani iseme hivi, walabithu fi kahfihim 309 sinina, walikaa katika pango lao kwa muda wa miaka 309. Lakini Qur'ani haikusema hivyo. Walabithu fi kahfihim, walikaa katika pango lao muda wa miaka 300, wazdadu tisa, na wakazidisha tisa. Wataalamu wa mambo ya hesabati ndio wamekuja kugundua sasa hivi ya kwamba kumbe Qur'ani ilivyosema vile wazdadu tisa, kwamba Qur'ani imekusudia kuzitaja kalenda zote mbili, luna kalenda, kalenda ya mwezi mwandamo, na solar kalenda, na kalenda ya mwaka wa jua. Wataalamu wa mambo ya hisabati ndio wamekuja kujua sasa hivi. Qur'ani ingekuwa imesema walabithu fi kahfihim 309 sinina, kwamba walikaa katika pango lao kwa muda wa miaka 309, ingekuwa Qur'ani imetaja kalenda moja tu ya mwezi mwandamo peke yake. Na ingekuwa Qur'ani imesema walabithu fi kahfihim 300 sinina, ikanyamaza kimya pale, Ingekuwa Qur'ani imetaja pia kalenda moja tu, solar calendar, lakini iliposema ile Qur'ani wazdadu 9, basi pale Qur'ani imekusudia kuzitaja kalenda zote mbili, kalenda ya mwezi mwandamo na kalenda ya mwaka wa jua. Walikaa miaka 300 ndani ya lile pango kwa mujibu wa kalenda ya mwaka wa jua, na walikaa miaka 309 kwa mujibu wa kalenda ya mwezi mwandamo. Kalenda ya mwezi mwandamo mara nyingi sana inakuwa ni siku 29 au 30, lakini mara nyingi sana inakuja kuangukia 29. Na ile kalenda ya mwaka wa jua inakuwa na siku 30 na 31. Kalenda hizi mbili utakapoziunganisha utakuja kukuta ya kwamba ile kalenda ile ya mwezi mwandamo inakuwa na upungufu wa siku 11, 11, 11 katika kila mwaka. Kwa kuwa walikaa miaka 300 kwa mujibu wa kalenda ya mwaka wa jua, kwa hiyo 11 mara 300 inakuwa ni 3300. Hizi sasa ndio zinazokuwa siku pungufu katika ile kalenda ya mwezi mwandamo. Kwa kuwa mara nyingi sana kalenda ya mwezi mwandamo inaangukia 29, 3300 ukiigawanya kwa 29 inakuwa ni 113. Sasa hii ndio inakuwa ndio miezi mipungufu katika ile kalenda ya mwezi mwandamo. Kwa kuwa mwaka mmoja una miezi 12, miezi 113 inakuwa ni sawa sawa na miaka 9. Ndio ile Qur'ani iliyokwenda kuisema wazdadu 9. Mtume asiyejua kusoma wala kuandika karne ya 7 alijuaje mpangilio wa mahesabu kama huu wa hali ya juu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anawaonyesha kwamba hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na muujiza wake ni muujiza wake ilmu, ambayo ndio hii Qur'ani. Muujiza mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hii Qur'ani, ndio muujiza wake uliokuwa mkubwa kuliko miujiza yote aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na muujiza huu unakuwa ndio muujiza uliokuwa mkubwa kuliko miujiza yote iliyofanywa na manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu waliotangulia. Anataka kuwaonyesha hapa kwamba hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, lile swali la pili likaja likajibiwa pia katika Surat Al-Kahfi, akaelezwa huyu Dhulqarnain. Na kuna maajabu makubwa kabisa kwa huyu Dhulqarnain ambayo Qur'ani imeyaeleza, ambayo wanasayansi ndio wamekuja kuyajua sasa. Swali la tatu lile likaenda kujibiwa la roho ni nini katika sura ya 17 Bani Israili aya 85, wayasalunaka ani ruhi qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Wanakuuliza habari ya roho, waambie roho ni jambo linalohusika na Mola wangu tu peke yake. Hamkupewa nyinyi katika ilmu, katika ujuzi, isipokuwa ni kidogo tu.
Qur'ani imetumia maneno machache kabisa, tena ya mkato, kuwajibu wale walimwengu. Wama utitum minal ilmi illa qalila, na hamkupewa katika ujuzi, katika ilmu nyinyi isipokuwa ni kidogo. Ilmu yenu ni ndogo, ilmu mliokuwa nayo hamwezi mkajua jambo hili. Jambo la roho ni jambo linalohusika na Mola tu. Mwanadamu hajaweza kuvunja hoja hii ya Qurani. Toka yaliposemwa maneno haya mpaka leo ni miaka 14,000 imeshatimia. Miaka 1400 imeshatimia, 1400 imeshatimia, ni karne 14 zimeshatimia. Mwanadamu hajaweza kuvunja hoja hii ya Qurani, hajaweza kujua roho ni nini, ikoje, inaingizwaje kwenye mwili wa mwanadamu, inakaaje, inatolewaje, na hajaweza kuzuia isitoke. Hajaweza bado kuvunja hoja hii ya Qurani. Mtu aliyevunja rekodi ya dunia kutibiwa sana duniani ni mfalme Akihito wa Japani. Huyu ndo amevunja rekodi ya dunia kutibiwa. Alipokuwa hospitali anaumwa mfalme huyu, kulikuwa na makundi ya madaktari bingwa wa kila kiungo kimoja katika viungo vya mwili wa mwanadamu walikuwepo. Kila kiungo kimoja katika viungo vya mwili wa mwanadamu madaktari bingwa wake walikuwepo. Alafu ule mwili uliunganishwa na mitambo maalum. Kulikuwa na skrini kubwa hapo ulipo, kila kinachotokea ndani ya mwili wake wanakiona, na hata mshipa tu wa kichwa ukafanya nywi, kengele inalia hapa ndwe, inawaita madaktari waje. Madaktari wanakimbia haraka, wanakuja, wanaangalia pale kwenye skrini, wanaoneshwa mshipa fulani wa kichwa umemuuma, umejikunja tu ile tu, kengele imelia. Au mshipa fulani wa kidole tu katika mguu umejikunja tu, msuri, kengele inalia. Wanakuja na wanaoneshwa, wanamtibu, anapona, analala. Ulipofika wakati wa kutolewa roho, kengele haikulia. Kusema madaktari bingwa njoni, mfalme anakufa, haikulia. Walipokuja wamemkuta amekufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuma jeshi lake, amekuja kuchukua chake na nyinyi amekuachieni chenu. Mpaka dakika hii ya sasa hivi, pamoja na mwanadamu anajinasibu ameingia karne ya 20 na 21, eti karne ya sayansi na teknolojia na teknohama yake. Maanake ilikuwa ni vishindo huko Ulaya na Amerika, dunia mzima watu wameingia katika millennium mpya, katika enzi mpya ya sayansi na teknolojia. Karne ya 20 na 21 inaambiwa kwamba ndio karne ya sayansi na teknolojia. Karne ya 7 inaambiwa ndio Census of Darkness, ndiyo karne ya giza la kiilmu. Karne ya 7 yasemwa ya kwamba ndiyo karne ya giza la kiilmu. Hawa wazungu wanasema hivyo. Karne ya 7 ndiyo karne ya sayansi na teknolojia, ndiyo karne ya maarifa, ndiyo karne ya kusoma, ndiyo karne mpya, ndiyo enzi mpya, ndiyo new generation mpya, ndiyo kizazi kipya.
Ndiyo millennium mpya. Karne ya 20 na 21 ni karne ya matumizi, inatumia yale yaliyosemwa karne ya 7 katika zile aya 5 za mwanzo alizoteremshiwa alipokuwa Mtume sala salama yupo ndani ya Aljabal al-Hira, katika ghari al-Hira, anaambiwa ikraa, soma. Imekuja kwa amri tena, maana yake anaambiwa hii ndio enzi mpya, hii ndio new generation, hii ndio new millennium, hii ndio enzi mpya ya kusoma. Soma. Anaambiwa ya kwamba ule wakati wa kuchukuliwa fimbo ikatupwa chini ikageuka nyoka mkubwa umepita. Ule wakati wa kuchukuliwa mtu akatupwa kwenye moto mkubwa, moto ukateketeza kuni zote, akatoka salama salimini, umepita. Hii ni enzi mpya, ni enzi ya sayansi na teknolojia. Enzi za mazingaombwe zimepita. Soma. Ndiye mwanadamu pekee na mtume pekee na nabii pekee aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kuleta mabadiliko baina ya mbingu na ardhi, baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waja wake, kwamba enzi hii ni enzi ya sayansi na teknolojia. Iqraa, soma, bismi rabbika alladhi khalaqa. Kinachotakiwa kusomwa pale hakikutajwa. Qiraa hiki ni kama ilivyokuja katika sura ya 17 Bani Israili aya 13, iqraa kitabaka, soma kitabu chako. Kinachotakiwa kusomwa pale kimetajwa, asome nini? Kitabu chake. Hapa anaambiwa iqraa, soma, bismi rabbika, kwa jina la Mola wako, alladhi, Mola ambaye amejifahamisha, khalaqa, aliyeumba. Ameumba nini? Ameumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake, akavipangilia, akiwemo na yeye mwenyewe huyu mwanadamu, kwamba ameumbwa, kwamba vitu hivi havikutokea kwa bahati nasibu, by chance, vimeumbwa. Hii ni nini? Ni cosmology, ni fani ya kiilmu ya kisayansi inayochunguza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi jinsi ulivyofanyika. Hapa sasa anatakiwa mwanadamu, hii ni enzi mpya, aanze kutumia madarubini, aanze kutumia masatelaiti kuuchunguza huu ulimwengu, kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa na nini? Kulikuwa na hali gani? Na je, kabla ya kuumba mbingu na ardhi, hajaumba mbingu na ardhi, ilikuwa tayari kuna vitu tayari amekwishaanza kuumba? Hii inaitwa cosmology, ilmu alkauniyat. Ni fani ya kiilmu ya kisayansi inayochunguza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi. Qurani imeeleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Dr. Maurice Bucaille, daktari kutoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa, katika kitabu chake The Bible, the Quran and Science, daktari huyu ameeleza ndani ya kitabu chake hiki kwamba Qurani ndiyo kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kilichoweza kueleza kwa ufasaha habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi jinsi ulivyofanyika.
Qur'ani imeweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, hali ya kuwa kile kitabu hakipo. Lakini katika karne ya 7 kitabu kilipokuwepo kikaweza kueleza habari za nyuma yake, hali ya kuwa kile kitabu hakikuwepo. Huu ndio ubingwa wa Qur'ani. Qur'ani ikasema katika sura ya 11 surati Hudi aya 7, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu ala al-ma, ila akhiri aya. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6. Qur'ani kwanza hapa imeeleza ule uumbwaji wa mbingu na ardhi ulifanyika katika muda wa siku 6. Siku 6 hizi sio hizi tulizokuwa nazo za saa 24 hizi, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumamosi, Jumapili, sio hizi. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Qur'ani haikushughulika kutaja umri wa ulimwengu, kwa sababu ni jambo ambalo liko nje ya upeo wa akili ya mwanadamu kuweza kujua. Siku moja kuwa na saa 24, masaa 12 mchana, masaa 12 usiku, ndio inakuwa siku moja. Jambo hili liko hapa hapa tu katika sayari yetu inayoitwa dunia. Na hata ukilichukua ukalipeleka kwenye sayari nyingine halipo. Kwa mfano, siku 88 za katika dunia za saa 24, siku 88 za hapa za katika dunia za saa 24, ukizihamisha ukazipeleka kwenye sayari ya Mercury ambayo ni ya kwanza kutoka kwenye jua, huko ndio inahesabika ndio mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtu aliishi kwenye dunia siku 88 za saa 24 za hapa, kama mtu huyu angekuwa yuko kwenye Mercury ndo anahesabika huyu ndo ana mwaka mmoja sasa hivi. Siku 225 za katika dunia za saa 24 ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Venus ambayo ni ya pili kutoka kwenye jua, ndio inahesabika kwamba ndio mwaka mmoja huko. Wakati mwaka mmoja wetu katika dunia unakuwa ni siku 365 na robo. Angalia tofauti ilivyo. Miaka 248 ya katika dunia, miaka 248 ya katika dunia na siku 292 ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Pluto ambayo ni ya 9 kutoka katika jua, ndio inahesabika huko ndio mwaka mmoja. Kama mtu aliishi katika dunia miaka 248 na siku 292, kama mtu huyu katika umri huu angekuwa yuko kwenye Pluto kule, anahesabika huyu ndo ana mwaka mmoja. Anaposema aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6, sio hizi. Sasa msikilize anavyoeleza kuhusu siku moja ya kwake yeye katika sura ya 22 Suratul Hajj aya 47, anasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna, hakika siku moja ya kwa Mola wako kama miaka 1000 munayohesabu nyinyi katika hesabu zenu za kidunia hapa, kwake yeye ndio siku moja yake. Tena pale imekuja ka alfi sanatin, kama miaka 1000. Ina maana inaweza ikazidi pale 1000, inaweza ikazidi ikawa zaidi ya 1000, ndiyo siku moja ya kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kesho ya Yaumul Kiyama akikwambia tunakuhukumu kwenda kukaa motoni siku moja, uelewe siku moja ya Mwenyezi Mungu ni tofauti na siku moja ya hapa ya kwako wewe ya katika dunia.
Watukufu wa Islam, Qur'ani lakini inasema wakana arshuhu ala alma, kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi alikuwa tayari amekwisha umba maji. Maji yalikuwa tayari yamekwisha umbwa kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Maji yalikuwa tayari yameumbwa, arshi ilikuwa tayari imekwisha umbwa, na ile arshi ilikuwa iko juu ya maji. Hapa mbingu na ardhi zilikuwa bado hazijaumbwa. Wanasayansi, watu wa cosmology, watu wa physics, watu wa geology wamewauliza wasomi wa Qurani, ikiwa kama Qurani inaeleza ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikuwa tayari maji yamekwisha umbwa, yale maji sasa yalikaa juu ya kitu gani? Kwa sababu sasa hivi maji ya bahari, mito na maziwa yamekaa juu ya mgongo wa ardhi, yamekaa juu ya kitu kinachoitwa ocean floor, ile sakafu ya bahari, na ile sakafu ya bahari imebebwa na ardhi. Na moja katika vituko vya siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anasema wa idhal biharu fujirati, pindi bahari zitakapopasuliwa. Atakachokwenda kupasua ni nini? Atakwenda kubomoa ile ocean floor, ile sakafu ya bahari iliyobebwa na ardhi, na juu ya ile ocean floor ndio yako maji, itabomolewa. Na jambo hili lilikwisha fanyika wakati wa gharka ya Nabii Nuhu, aliipasua ile ocean floor. Wakati wa tetemeko la ardhi la tsunami la chini ya bahari, ilipasuliwa ile ocean floor, maji yalipanda. Wanasema wanasayansi, katika eneo la nchi kavu ilikuwa ni sawasawa na bara moja lilikuwa limefunikwa, ilikuwa dunia inagharikishwa. Waliokuwepo kule Indonesia waliyakimbia yale maji kwa kutumia gari, hawakuweza. Maji yalikwenda kilomita 300 kwa saa, walifunikwa na maji, hawakuweza. Sasa hapa Qur'ani inasema kwamba ilikuwa maji tayari amekwisha umba, arshi alikuwa amekwisha umba, na ile arshi ilikuwa juu ya maji. Wanasayansi wanawauliza wasomi wa Qur'ani, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Maji yana hali kuu tatu. Hali ya kwanza ni hali ya umiminika, kama vile unavyofungua bomba yakamwaika yale maji, yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya umiminika, inabidi lazima kipatikane chombo kiwekwe yakingwe yale maji, yakae juu ya kitu. Hali ya pili ya maji ni hali ya mgando. Ukichukua bakuli ukayatia maji ukayaweka kwenye friji ya kiganda, yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya mgando pia yanahitaji yakae juu ya kitu. Hali ya tatu ya maji, ukiwauliza wanakemia maji ni nini, watakwambia maji ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen. Gesi hizo mbili zikiungana ndipo kinapopatikana kitu kinachoitwa maji. Maji yakiwa katika hali ya kigesi, gaseous, hayahitaji kukaa juu ya kitu. Qur'ani imesema kweli. Qur'ani inapokuja kusema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kilichokuwa cha kwanza amekiumba kwamba yalikuwa ni maji. Yale maji Qur'ani inaeleza hapa ya kwamba yalikuwa katika hali ya kigesi, hali ambayo hahitaji yale maji yakae juu ya kitu. Ukiwauliza wanasayansi, watu wa cosmology, chanzo cha ulimwengu huu mwanzo wake ulikuwaje mpaka ukapatikana maumbile yote? Wanasema mabilioni ya miaka iliyopita kulikuwa na gesi za aina mbalimbali. Kumbe Qur'ani imekwisha sema. Qur'ani inaposema kwamba aliyaumba maji, yale maji yalikuwa katika hali ya kigesi, ilikuwa tayari hydrogen, nitrogen, ilikuwa tayari helium, ilikuwa nitrogen, neon, oxygen, carbon dioxide, zilikuwa tayari amekwisha ziumba. Zile gesi ndio zilikuja zikavutana, ndio zikatengeneza mada moja, mfano wa tofali moja.
Lililokuwa kubwa na lililokuwa gumu. Watukufu wa Islam, leo tunasimama hapa insha Allahu Taala. Kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake tutaendelea na darasa letu. Watukufu wa Islam, tunaonyesha Qur'ani ni kitabu cha namna gani na jinsi gani Waislamu tulivyokuwa mbali na kitabu chetu, na tunatakiwa tufanye nini katika kitabu chetu na dini yetu. Wakati huo hatuna, ni kwa sababu ya magomvi tuliyokuwa nayo. Wakati watu wanaendesha dunia kwa kitabu hiki, sisi tunagombana. Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali ameshapata kusikika akisema, Waislamu tuonyeshe faida ya magomvi yetu, tuonyeshe kusema ule ugomvi wa mwaka fulani ule ndio tumpata television hii ya Kiislamu, ule ugomvi wa mwaka fulani ule ndio tumpata radio hii ya Kiislamu, ule ugomvi wa mwaka fulani ule ndio tumpata chuo kikuu hiki. Tuonyeshe Waislamu, wakati umefika tuache magomvi, tuungane. Na ni lazima Waislamu tuwe na taadhima kuwaheshimu viongozi wetu wa dini. Ni lazima tuwaheshimu viongozi wetu wa dini. Mtu asije tu akaliona jambo pengine kwenye mtandao au kwenye gazeti, maanake mtu anaweza kaandika habari yake akaiweka tu hapo, mtu akaona ofisi ya Mufti Zanzibar imefanya kadha, imesema kadha, wala hana uhakika nao lile jambo, akalibeba na yeye akaandika lake, akaanza kumtukana mheshimiwa Mufti, akaanza kuitukana ofisi ya mheshimiwa Mufti, wala hana uhakika juu ya hilo. Na tumeelekezwa, injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Uislamu umeelekeza, mkiletewa habari kwanza ipokeeni, ndiyo, alafu muitafakari, muipeleleze kwamba habari hizi zina ukweli ndani yake. Waislamu tubadilike, tuwasimamie watoto wetu kuhusu shule, wasome huko physics, chemistry, biology, history, geography. Tuwasimamie watoto wetu wasome Qurani, waijue Qurani. Ulimwengu tuliokuwa nao ni wa hoja za kisayansi. Wawe mabalozi wazuri wa kuisimamia ile Qurani na kuieleza ile Qurani na kuitetea ile Qurani. Tuache magomvi Waislamu na tupendane Waislamu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.